Kwa majina naitwa Edna Mwemuti, leo nawakilisha DWWT ambayo ni chama cha wanawake wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania, ikiwa imewezeshwa na ICW East Africa, International Community of Women Living with HIV in the East African Region. Leo tupo chuo cha Mwalimu Nyerere kuelezea na kuhamasisha utumiaji zaidi wa njia za kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wasichana balehe na wanawake wadogo. Tunajua kwamba wanawake balehe na wasichana wadogo ndio wanaoongoza katika maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini hawatumii njia ambazo zipo kuwawezesha kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo siku hii ya leo katika mradi wa Safety First, usalama kwanza, kumwezesha mtoto wa kike kujilinda dhidi ya changamoto zilizopo katika tasnia, katika uwanja mkubwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa rasilimali zilizopo na muda hatuwezi fikia kila mtu. Tumeamua kuanza na chuo cha Mwalimu Nyerere kwa sababu wanafunzi wa chuo ndio wanaonekana wapo katika hatari kubwa ya vishawishi na changamoto nyingi zinawalingana wao. Na taarifa pengine ambayo ipo katika jamii ya chuo sio sahihi sana kumlinda mwanafunzi au mtoto wa kike kwa ujumla dhidi ya changamoto za virusi vya maambukizi ya ukimwi.
Naamini kabisa.
Kauli mbiu ya siku ya ukimwi duniani kwa mwaka jana ilikuwa ni jamii iongoze. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa jamii kuongoza katika mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Tunasema kuongoza inamaanisha nini? Jamii itafute taarifa iliyo sahihi katika njia za kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Jamii iite vijana, ukae nao chini. Wewe kama kaka, wewe kama dada ambao una mdogo ambaye anakuangalia, uwe chanzo cha taarifa iliyo sahihi katika njia za kujikinga na maambukizi ya ukimwi. Usiangalie kwa ukubwa kwamba labda niandae event niite watu, hapana. Ita jamii iliyokuzunguka, waambie taarifa sahihi dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mafunzo haya yamelenga hasa mtoto wa kike. Mafunzo yenyewe ni yanalenga kwamba usalama kwanza, Safety First Project inamlenga mtoto wa kike apate usalama hasa katika kujikinga yeye kutokana asipate maambukizi ya VVU. Kutokana na kwamba tunaona takwimu zinaonyesha wanawake na wasichana wamekuwa ndio vinara wa kuongoza maambukizi ya VVU. Kwa hiyo kupitia huu mradi utawezesha wasichana katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na kupitia champion wetu kutoa hii elimu ya kujikinga, waweze kutumia njia za kinga, kutumia condoms, kutumia PrEP na njia nyingine ambazo ziliopo, na vile vile waweze kuaccess huduma ambazo zipo katika taasisi yetu, kwa sababu tunaelewa kwamba wakati mwingine wanafunzi wanaweza kusema kwamba inavyoonekana kwamba umasikini unawasababishia kwamba wao kupelekea kupata maambukizi ya ukimwi. Tunawaambia waweze kujiamini na waweze kuwa na maamuzi ya kuwa kutumia kinga wakati wanapoanza mahusiano. Kikubwa zaidi ni kama tulivyoona kwenye mafunzo, bado elimu inahitajika. Wasichana wengi na watu wengi bado wana ile misconception, yani ya kutoelewa. Na vile vile jamii, unakuta wasichana au wanawake, unakuta anakuwa hawezi kwenda kupata huduma, kwenda kucheki afya yake anapoanza mahusiano, kwa sababu watoto wetu hawa bado ni wadogo, na katika hichi kipindi ndio unakuta wana ile mihemko ya kimapenzi. Kwa hiyo anapokuwa na mpenzi wake anaona aibu kumwambia labda mwenzie aweze kutumia kinga, anaonekana labda akimwambia mwenzie atumie kinga ataonekana kama malaya. Kama tulivyosikia kwa wanafunzi au washiriki walioshiriki hapa leo, wengi wanasema kwamba huwezi kusema kwamba kumwambia mwenzangu kwamba nitumie kondom utaonekana wewe ni malaya, kwamba wengine watanichukuliaje. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinachangia kuwa na haya maambukizi mapya, na sana sana kwa hawa vijana wetu ni kutokana na umri walionao. Tunajua huu umri walionao ndio umri wa mihemko, na wao hawana elimu ya kutosha. Bado kuna uhitaji sana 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 kwa ajili ya vijana hawa waweze kupata elimu. Ndugu mwandishi, umeona kumekuwa na a lot of questions ambazo zimekuwa raised, ambazo tulikuwa tunafikiri kwamba watoto wetu wanaelewa, lakini vitu vingi tunaona kwamba walikuwa hawavielewi. Kwa bado kuna kitu kikubwa cha kufanya ili waelimike zaidi na waweze kujiprotect.
Naitwa Dr. Oden Kabuka, ni medical doctor. Nipo katika dispensary ya Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kama daktari mfawizi. Ni muhimu kwa hasa mabinti kupima afya zao mara kwa mara. Kwanza, tafiti zimeonyesha wao ndo wapo kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi na wao ndo wameathirika zaidi ukilinganisha na wanaume au wavulana. Kwa hiyo kwanza ni muhimu wao kupima mara kwa mara kwa sababu watatambua afya zao mapema. Wakitambua afya zao mapema, wataanza matumizi ya dawa mapema na kuepuka athari za ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo ni muhimu akapima mapema, lakini umuhimu kwa mwanamke au wasichana kupima mapema itamsaidia pindi atakapopata mtoto atumie dawa ili asiweze kumwambukiza mtoto wake Anayetarajia kumzaa. Cha kwanza inabidi ajitambue kwamba yeye ni mwanamke, ni mtu na ni mtu kama watu wengine, kwa hiyo awe na nguvu ya kufanya maamuzi, kwa sababu huwezi kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi kama hujitambui. Kwa kitu cha kwanza ajitambue. Lakini kujitambua, anapateje kujitambua? Inabidi apate elimu kwa kuitafuta, au elimu nyingine sio za kutafuta. Kama sasa hivi kuna vituo vya afya, serikali imeweka vituo vya afya mbalimbali, anaweza akaenda akauliza kama na jambo lolote akapata elimu huko. Lakini pia vyombo vya habari vimekuwa vikitoa elimu, kwa anaweza akaipata huko pia. Kwa hiyo nadhani anapaswa kuwa na taarifa sahihi, ajiamini, na taarifa sahihi zinapatikana kupitia huduma za afya zinazotolewa na serikali katika vituo vyake na nyingine kutoka vituo binafsi. Nadhani hiyo inaweza kumsaidia mwanamke kuweza kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mimi ni mshauri wa wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Katika mafunzo haya ya leo, sema kweli, kwa upande wa wanafunzi naweza kusema shida kubwa ambayo inawasumbua kwamba pamoja na kupata elimu, lakini wakati mwingine wanakengeuka na maambukizi kwa data za nchi yanaonyesha bado yanaendelea, ni kwa sababu pia katika rika lao ni rika la kujaribu kila kitu. Ni rika ambalo ukimwambia hapa subiri mpaka wakati fulani anaona kama anachelewa. Wao ni watu wa kujaribu hiki, kujaribu kile. Kwa hiyo imekuwa ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu endelevu kila wakati, kukumbushana, kukumbushana, kwa sababu pia nature ya binadamu huwa ni kusahau. Kwa hiyo tunapofanya mafunzo kama haya ni kuwakumbusha kwamba tatizo bado lipo, tunatakiwa tulipiganie, tuliondoe kwenye jamii yetu, tulipunguze nguvu ili waweze kusoma kwa raha. Lakini pia ni rika la vijana ambao kimsingi bado wana nguvu nyingi, homoni ndo muda ambao sasa zinapanda. Kwa hiyo kama ni rika hili lisipoelekezwa vizuri, ndio rika ambalo linaweza kupotea na kupata matatizo mengi ya afya. Kwa hiyo jukumu letu pia katika kusaidizana na serikali ni kuhakikisha vijana wanaelekezwa katika njia inayostahili, kuweza kucontrol, kupewa muda wa kufanya mambo mengine, kupunguza mawazo, kuwaza tu ngono ngono wakati wanaweza kufanya pia shughuli zingine, na ikiwezekana kabisa waweze kusubiri mpaka wakati mwafaka utakapofika.
Kwa majina naitwa Ferisa Mwang'onda, ni champion katika project yetu ya leo. Kama champion nimejifunza vitu vingi, pia tunajifunza katika DWT program project aliyoileta, tunajifunza juu ya umuhimu wa upimaji wa afya kwa wasichana balehe na wanawake vijana. Pia tunatoa kama champion, natoa elimu kwa wasichana au kuwaelimisha juu ya upimaji wa afya zao na kutambua hali zao za kiafya. Pia tunatoa ushauri juu ya kupambana na ukatili wa kijinsia katika maeneo ya chuo au katika jamii zao. Kwa hii programu yetu ambayo ipo hapa katika chuo chetu, chuo cha Mwalimu Nyerere, tuna wasichana au wanawake vijana tunawapata kupitia madarasani, labda wapo kwenye vimbweta wanajisomea, kwa sababu kuna mfumo tulianzisha wa dodoso, tunauliza maswali machache ya dodoso then tunawapatia hiyo elimu.
Wenzangu, sisi ni mama wa baadaye. Tujaribu kujikita zaidi kwenye elimu, tujifunze namna ya kuwa viongozi bora. Uongozi haumaanishi kuwa baadaye labda rais, waziri. Sisi ni walezi wanawake, sisi ni wazazi wa baadaye. Kwa hiyo tukijikita zaidi kwenye elimu, tukatoa mafunzo kwa wenzetu, hata katika familia zetu tunazotokea, mimi naamini ukimwi unaepukika. Kuwa namba moja, kuwa balozi, kutoa elimu, tuepushe maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Asanteni.